Yaani wametukosea sana, wametuletea wasanii nini hapa? Wasanii kitu gani bwana? Wametukera wasanii nini? Wasanii kwanza mtuletee Dida. Watu wamejaa maamuru kibao na wengine wataleta wengine wametoka kule wameenda kule.
Hajatutendea haki kabisa jamani.
Amekulia hapa, amezaliwa hapa, wangemshusha hata dakika 10 aje hata nyumbani kwao, yule binadamu ana kwao, sawa na umaarufu.
Wamefanya vibaya hata marehemu mwenyewe alipata pesa. Jamani, sio kweli.
Familia yake imekuwa haina nguvu kwa sababu huyu ni maarufu. Ndio. Umaarufu wake na watu waliokuwa nao kule juu, wao ndio wamepanga kila kitu. Ndio maana familia ameamua kukaa tu kimya.
Wanakaaje kimya? Kama hao wamekaa kimya, si hatuwezi kukaa kimya. Hata marehemu yule sidhani kama hakupenda, hajapenda. Sio kweli. Sio kweli bwana.
Hata wewe mamake mwenyewe mbona alimleta na akatolewa? Kwa nini Dida
Kwa nini?
Na
Sisi tumekuja. Sisi hatujaja kula hapa, hatujaja kula jamani, tumekuja msibani. Huo msiba uko wapi? Huo msiba uko wapi? Sio kweli. Biliani si kwetu tunakula kila Ijumaa. Kama mimi nimeumia sana jamani, nimeumia. Hatujaja kula biliani hapa, tumekuja msibani. Huo msiba uko wapi? Huo msiba uko wapi? Sio kweli.
Tuambie,
Hata
Sasa.
Hatujaja kula.
Yaani haiwezekani, hatujaja kula wali kwa Dida, sasa tumempata tumuone Dida hata kwenye jeneza tu. Basi, lakini wametutendea sio.
Na magari tu hapa.
Na sisi tunatakiwa tuwe wasanii, maiti yetu inaenda huko juu kwa juu.
Hili lisirudie kwa sababu gani?
Fanya hivi sio kabisa.
Na wewe unatakiwa
Hata na mimi nitatakiwa niwe msanii, na mimi nipite juu kwa juu.
Sikiliza mwandishi wa habari. Sisi hapa.